Yes, bwana, mambo vipi mdau na mpenzi mfuatiliaji wa channel hii? It's me Teacher Sharaki kama kawaida, na tumekutana tena leo hii kupitia chaneli hii ili kuendelea kupeana taarifa mbalimbali. Hivyo kufuatia matokeo yaliyotangazwa Januari 3, matokeo ya kidato, matokeo ya darasa la 4 pamoja na darasa la 7 kwa upande wa Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Basi leo Januari 15 kuna taarifa mbili mpya ambazo zipo ndani ya tovuti ya baraza hilo la mitihani mkoani ya baraza hilo la mitihani kwa upande wa Zanzibar. Taarifa ya kwanza inahusu fomu ya marekebisho ya majina watahiniwa wa mwaka 2023-2024. Yani kama kuna kijana wako ambaye amemaliza au alifanya mtihani wowote wa taifa kwa mwaka 2023 na jina lake likawa lilikosewa ama limekosewa kwa namna moja ama nyingine, basi ipo fomu kwa ajili ya marekebisho ya majina hayo. Kwa hiyo ukibofya hapo katika hiyo baraza la mitihani utaweza kuiona fomu hiyo. Fomu inakuwa katika muundo huu ambapo ndani yake utajaza jina la skuli, darasa ama kidato, jina kamili ulilotahiniwa, namba ya mtihani, mwaka, jina sahihi ambao liko ndani ya cheti cha kuzaliwa. Utakapojaza taarifa hizi usisahau kuambatanisha na nakala ya cheti cha kuzaliwa ili waweze kupata uwiano mzuri wa taarifa zako. Na fomu ya pili ni fomu ya malalamiko ya matokeo ya mwaka 2023. Kufuatiwa kwamba matokeo ya darasa la saba yalishatangazwa, matokeo ya darasa la nne pia yalitangazwa na matokeo ya kidato cha pili. Hivyo kuna wale ambao huenda kwa namna moja ama nyingine matokeo yao yakawa yalikosewa ama yako tofauti na vile walivyotarajia. Kwa hiyo kama una malalamiko yoyote kuhusu matokeo hayo, basi nakupasa kupakua fomu hii ya malalamiko. Ukishapakua fomu hii utakutana na maelekezo yafuatayo. Fomu hii inajieleza yenyewe kutoka Baraza la Mitihani Zanzibar, fomu ya malalamiko ya matokeo ya mtihani wa taifa kwa darasa la 4, darasa la 7 na kidato cha pili mwaka 2023. Kwa hiyo kabla ya kujaza fomu hii unashauriwa kusoma maelekezo yote yaliyopo katika sehemu A hadi sehemu D. Kwa hiyo utasoma maelekezo yote na kujaza ambayo yanahusu taarifa binafsi za mtu ambaye analalamikia kuhusu matokeo fulani. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza kujaza fomu hii, basi mwisho kabisa inaelekeza kwamba fomu hii baada ya kukamilika iwasilishwe Baraza la Mitihani la Zanzibar Vuga kwa Unguja na ofisi ya Baraza la Mitihani Chake Chake kwa upande wa Pemba, au zitumwe moja kwa moja kupitia barua pepe ya Baraza la Mitihani Zanzibar ambayo ni info@yahoobmz.go.tz zikiwa katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo na anasema mwisho wa kuwasilisha fomu za malalamiko si zaidi ya tarehe 2 Februari 2024, muda wa saa za kazi. Kwa hiyo kama una changamoto kwenye matokeo yako ya darasa la 4, darasa la 7 ama kidato cha pili, basi unashauriwa kupakua fomu hii kupitia website ya Baraza la Mitihani Zanzibar, kisha utajaza taarifa zako na kuziwasilisha. Biidhnillah zitafanyiwa kazi na utapewa kilicho sahihi kwako. Kazi yangu ni moja tu, kukupasha taarifa mbalimbali zinazotokea ndani ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, ili uwe wa kwanza kuzifanyia kazi na kupata taarifa rasmi kila wakati. Endelea kusubscribe chaneli hii usipitwe, ili uwe wa kwanza kupata taarifa kwa wakati. Asante.